Na Rais Magufuli katika uchaguzi huo. Kando na hayo, pia atakuwa akizungumza mengi kuhusiana na uongozi wa wanawake na vile vile siasa nchini Tanzania. Na Queen, tumesikiza mengi sana hasa katika matamshi ya Rais Samia. Ameapishwa kama rais nchini Tanzania chini ya majonzi kama ambavyo alisema. Anasema kwamba alikula kiapo cha juu kwa majonzi na sio kitu cha raha kwake kwa kumpoteza Rais Magufuli. Hisia zako ni zipi kwa uongozi wake Samia ambao umeanza rasmi hii leo chini ya hali hiyo?
Hisia zangu mimi bado ziko vizuri kwamba Mama Samia mbali ya kwamba amekula kiapo akiwa katika hali ya majonzi, bado haiwezi yeye kumzuia kutekeleza majukumu yake mbalimbali, kwa sababu pia mbali ya kwamba ni kiongozi mkubwa wa nchi ambao sasa tunakwenda kumtegemea, lakini pia tukumbuke Samia Suluhu Hassan ni mama na tunafahamu kazi za wakina mama. Mama ni multitask. Kwa hiyo hata kama ana huzuni bado anakuwa na uwezo wa kutabasamu na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwa nafasi aliyopatiwa, japo amekula kiapo kwa huzuni, lakini bado nina imani atafanya kazi vizuri na atatekeleza majukumu yake kulingana na katiba inavyomtaka kwa ajili ya maslahi ya Watanzania.
Naam, kwa mujibu wa kwamba alikuwa ni makamu wa rais, alikuwa nyuma yake Rais Magufuli, na kwa hivyo wakati mwingi hakukuwa nasikika sana, na hivi sasa yeye ndiyo rais. Unafikiria kwamba atapata uungwaji hasa na viongozi wa siasa na pia viongozi wa serikali wengi ambao wameapishwa na pengine kula kiapo chini ya uongozi wa Rais Magufuli?
Bado nina imani kwamba ataendelea kupata sapoti ya kutosha, kwa sababu kama nilivyoongea pale mwanzoni kwamba Mama Samia amekuwa akifanya kazi nyingi kwa kutumwa na Mheshimiwa hayati Rais John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake, kwa maana ya kwamba bado alikuwa anafanya kazi na hao hao viongozi, alikuwa anafanya kazi na watumishi wa serikali ambao walikuwa wanajitahidi kwa kadri wanavyoweza kuendelea kumpa sapoti ili kazi yake iweze kuwa rahisi na aweze kutekeleza kile ambacho ametumwa. Kwa hiyo ataendelea bado kufanya kazi na watu na imani yangu kubwa ni kwamba wataendelea kumsapoti.
Bila shaka endelea kukaa nasi Bi Queen. Kuna maswali pia ambayo yanaibuka kutoka kwa wasikilizaji wetu, ikiwa hapa anauliza kama mtangulizi wake kama atakuwa tayari kuleta umoja wa kitaifa bila kujadili itikadi za vyama. Vile vile tutakuwa tunajadili hilo na wewe Queen Sendiga. Endelea kukaa nasi kwa njia ya simu. Regina.
Naam, asante. Mwaka 2015 mwanamke aliyetamani kuingia Ikulu ya Magogoni ambayo leo Rais Samia Suluhu Hassan ameingia ni wakili msomi. Alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kabla ya kurejea CCM. Kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Namzungumzia Anna Mghwira, naye nimetaka kufahamu hisia zake kuhusiana na ile ndoto aliyokuwa anaitamani yeye, sasa imetekelezwa na Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa sheria.
Kwanza sisi kina mama tukianza kujitokeza kwenye nafasi yoyote ile, tunaanza kuonyesha kwamba na sisi pia tunaweza kushika ile nafasi. Mama amekuwa makamu wa rais, amefanya kazi yake vizuri. Sisi tunafanya naye kazi moja kwa moja, anakuja ziara kwetu, anatembelea miradi, tunakutana, tunakaa, tunaongea. Ni mama mwema, ni mtu, ni kiongozi, anaweza kabisa. Anachohitaji ni ushirikiano wetu, anachohitaji ni utekelezaji mwema wa majukumu yetu, kila mmoja kwenye nafasi yake, kwa sababu rais yeyote anahitaji hilo, kiongozi yeyote anahitaji hilo, anahitaji watu wa kumsaidia kufanya kazi, sio kumwachia yeye kila kitu. Kwa hiyo tukiendelea na majukumu yetu kama tulivyokuwa tunafanya tangu mwanzo, kila mtu kwenye kitengo chake akafanya vizuri, rais anapita, anaendelea na majukumu yake yale yanayobaki ya kwake machache.
Anna Mghwira, unadhani ni jambo gani ungependa kuona linabadilika katika utawala wa Samia Suluhu Hassan?
Hapana, hilo mimi nataka yeye mwenyewe kwanza atuonyeshe. Nadhani sio vizuri kumpangia. Ni vizuri yeye akishatulia, sasa hivi yuko kwenye msiba, atamaliza nini, atatuonyesha dhamira yake.
Kwa mtazamo wako, ni jambo gani unaloliona haliko sawa ndani ya Tanzania na unatamani Rais Samia Suluhu Hassan abadili?
Lakini jambo kubwa ninaloliona ni utendaji kazi wa watumishi wa umma. Bado utendaji kazi wetu katika watumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu yetu tunahitaji kuongeza juhudi, tunahitaji kuongeza uaminifu, uadilifu na uzalendo kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa na yeye akiongezea nguvu pale, Hili jambo bado halijakaa vizuri. Hili ndio linaloitengeneza nchi na linaipa jina na kuipa sifa. Mwenzake aliyetangulia alianza na tunaenda kwa hatua kidogo kidogo sana. Nadhani hata yeye nimemsikia katika maneno machache ambayo ameyaongea, anaashiria kitu kama hicho.
Naam, katika uhai wako Anna Mghwira, ulidhani hata siku moja Tanzania itaongozwa na rais mwanamke ama ni nyota ya jaha imemshukia Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwa sababu na mimi niliwahi kugombea, ingewezekana tu. Yaani unapogombea wewe mmoja, wako wengine 100 pembeni yako, mbele yako na hivi. Inawezekana kabisa.
Na basi ni maoni ya Bi Anna Mghwira hapo nchini Kenya. Kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kumepokelewa kwa shangwe hasa na wanawake viongozi. Gavana wa kaunti ya Kitui nchini Kenya, Charity Ngilu, na ambaye amewahi kugombea urais nchini Kenya mara kadhaa, alisema kuwa ana matumaini makubwa kwa uongozi wake Mama Samia na ana uhakika kuwa yeye ni mwanga.